Kwenye maghala, iko kwa wafanyabiashara na maeneo mengine. Katika kazi iliyofanywa na Bodi ya Sukari tarehe 15 mwezi wa pili juzi, wamebaini kwamba tunayo sukari ya ziada kwenye maghala ambayo bado ipo kwenye stock tani 129,228. Kwa hiyo hiyo sukari tunayo. Sasa ukichukua hiyo na ukachukua kiasi tulicho nacho na mahitaji, tumeona mahitaji ya kawaida, tunaona tunahitaji takribani tani 38,000 kwa mwezi ya matumizi ya kawaida ya sukari. Sasa tumetathmini na kuangalia kama kutakuwa na upungufu, tukaona upungufu utakaojitokeza, na hasa baada ya kukaa na wenzetu wazalishaji wa viwanda, tumekaa nao, wametuhakikishia kwamba upungufu utakuwa ni kidogo sana. Wanasema upungufu hautazidi tani 30,000 mpaka kufikia mwezi Juni. Kwa kweli hizi tumeona ni jitihada nzuri sana ambazo viwanda vyetu vimefanya na kazi nzuri ambayo vimeendelea kufanya. Na mtakumbuka siku ile wakati nasema, nilisema uzalishaji wanazalisha tani 320,000. Sasa hivi kumbe uwezo wao umefikia tani 345,000, kitu ambacho kwa kweli ni kizuri na tunawapongeza sana. Kutokana na upungufu huo kuwa mdogo ni tani 30,000, sisi kama serikali tumeona kwamba hakuna sababu ya kutafuta waagizaji wengine, kwa sababu toka mwaka jana serikali ilifanya uamuzi kwamba wenye viwanda ambao ndio wanazalisha ndio wapewe dhamana ya kuagiza kama kutatokea na upungufu wa sukari. Na kwa sababu inaonekana upungufu utakuwa ni tani 30,000 tu tunakoelekea, basi kama serikali tunasema viwanda vyetu viendelee kupewa motisha, viendelee na kazi ya kuagiza ile sukari itakayoonekana inapungua, lakini pia viendelee kuongeza nguvu katika uzalishaji ili tuje tufikie mahali kama nchi tuweze kujitosheleza kwa sukari. Kwa hiyo huu ndio uamuzi uliopo, na naomba niliweke vizuri hilo kwa sababu hapo nyuma niliposema kwamba tunakusudia kurekebisha mfumo, watu walitafsiri wakasema ina maana vibali vyote vimefutwa. Naomba niliweke vizuri tu, vibali havijafutwa kwa vile wenye viwanda bado wanaendelea kuagiza sukari na wataagiza hiyo ambayo ni pungufu.